E bwana, mimi sitachoka kukupa mchongo wewe mshikaji wangu ambaye unanitazama sasa hivi, mchizi wangu wa Bongo Tips, au sio? Kikubwa ambacho nataka kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Tips, lakini pia ukisha subscribe bonyeza ile alama ya kengele ili uendelee au uwe wa kwanza kupata info kutoka Bongo Tips. Mimi naitwa John Wiz Classic, lakini pia unaweza kuniita Mchaga nisiye kuwa mbaili. Leo nimetembelea pande za Mbezi Makabe, au sio? Nimekuja kukutana na sister lake au dada lake, unaweza kumuita Amber Rutty. Amber Rutty au nikisema Amba mwenye Instagram yake nitakuwa nimekosea?
Ah, hapana, hujakosea.
Mwenyewe anasema nitakuwa sijakosea. Unaweza kumuita Amber Rutty ama Amba mwenye Instagram yake. Amber Rutty, hivi karibuni kuna jamaa amejitokeza akidai kuwa kwamba ninyi ni ndugu na pia aliahidi kuwaachanisha wewe na Davil. Ameonekana kwamba hafurahishwi na mahusiano yako wewe na Davil. Je, mtu huyu unamfahamu na kama unamfahamu unamzungumziaje?
Ya, namfahamu kama kakaangu, ila kutokana na usinichi wake nini, apende mahusiano yangu, apende maendeleo, maana mtu kama yule apende maendeleo yangu, kwa sababu ndugu kama yule namchukulia ananitaka. Ya.
Hapendi maendeleo yako una maana gani? Na unaposema ni snitch, labda ni kitu gani ambacho amekusnitch?
Mi kama dada yake nina mahusiano, yeye anaingilia ya chake, afu yeye ana mahusiano yake, mimi simuingilie. Inawezekana ananitaka dada yake, anaona huyu shemeji yake anafaidi.
Kwa hiyo kuniambia Amba bro wako atakuwa anakuitaka?
Yeah, inawezekana kuna wakaka wengine wanakuwa wanapenda dada zao.
Bwana, Amber Rutty anasema mshikaji atakuwa anamtaka. Bwana, hii ni noma. Amber Rutty, kuna baadhi ya wadau au baadhi ya Watanzania wamekuwa wakichukizwa na style yako na wengi wamekuwa wakisema kwamba Amber Rutty mbona anatumia ustaa wake vibaya kwa kuonyesha maumbile yake. Wewe hilo unalizungumziaje?
Oh, hii ilikuwa muda sana kipindi hicho, yani bado sijakuwa. Sasa nishakuwa mambo nishasahau kwanza. Siwezi kufanya vitu kama hivi sasa, nishakuwa mkubwa naelewa nini. Yaani akili yangu imekuwa of course. Ile akili ya zamani ilikuwa kitoto. Sasa nimepanuka kiakili, siwezi kufanya vitu kama vile.
Hivi karibuni pia umekuwa una beef au una tatizo na Haji Manara. Shida ni nini hasa? Watanzania na watazamaji wa Bongo Tips wanatamani kujua tatizo lenu wewe kati yako wewe na Haji Manara, nini shida?
Of course mimi sina shida naye kwa sababu mimi nikisema nina shida naye yule analipi? Yaani sikioni kwake, yaani sioni cha kunisema mimi mpaka nikamfuata nikawa na shida naye, yeye ndiye ana shida na mimi. Of course nilichogundua kwamba alikuwa anawashwa, ndio maana akaamua kunifuatilia mimi.
Alikuwa na?
Anawashwa.
Mwambie Haji Manara, mwambie akusikie.
Yeah, anawashwa yule mbaba. Kwa sababu si unajua kuna wazee nao wakiwa wanawasha wanatafuta ambaye mabinti ambao ataweza kumkuna vizuri. Niko tayari, yani watu kama wale nawakuna, lakini hajaangalia sana masaji yangu mimi sio ya sport sport.
Inakuwaje mzee baba?
Fresh sana mzee.
Issue ni aje?
Kama kawaida.
Davil, wewe ni mume wa Amber Rutty. Kitu gani ambacho unakipenda sana kwa mke wako? Yaani ni kitu gani ambacho wewe unakipenda sana kwa Amber Rutty?
Of course jibu nitakupa oo tu kwa sababu oo ndo napenda sana. Napenda mwili wake mzima lakini ana oo fulani hivi ambalo linaweza likakuinspire kwa mwanaume yote ambaye upo kamili, madude anasimama fresh, utapenda tu hivyo. Kwa hiyo oo ni nambari 1, lakini nampenda the way alivyo, lifestyle yake and all that, lakini oo imesimama namba 1 katika matakwa yangu mimi kwake.
Bwana Davil, watu wamekuwa wakizungumzia mahusiano yenu na wakimzungumzia mke wako Amber Rutty kwamba ni amekuwa mtu ambaye akitumia mwili wake vibaya, akitumia usta wake vibaya kwa kuonyesha maumbile yake. Wewe kama mume wake Amber Rutty, unapopata taarifa hizo hapo au unaposikia taarifa hizi kwenye mitandao na watu wanapowatukana, wewe unakuwa unajisikiaje?
Mimi nafikiri watu wanashindwa kutofautisha nyakati kwa sababu Amba wa sasa hivi sio Amba huyo kwamba wa mapicha picha ya ovyo na nini. Amba wa sasa hivi ni Amba mtu mzima ambaye kakuwa na familia hivyo. Hayo maisha yalikuwa zamani utoto, ni kitu ambacho mtu yote anaweza akafanya. Unajua kuna akili fulani hivi, unaweza kufanya kitu chochote ukaona sawa tu, lakini ikifikia wakati fulani utakuwa tofauti, utabadilika, utakuwa ni mtu kama watu wengine. Ana akili za kiutu uzima sasa hivi, mimi naamini mke wangu hawezi kufanya upumbavu kama huo hivyo. Kwa hiyo watu wajaribu kusahau Vitu fulani ambavyo vilipita, kwa sababu hata wao kuna mambo walikuwa wanafanya zamani, sasa hivi hawezi kuyafanya. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni vya kibinadamu. Mtu yote anaweza akafanya kama binadamu yupo kamili, kaumbwa hivyo.
Zungumziaje Haji Manara kutokana na hii issue ambayo inaendelea kati yake yeye na mke wako?
Mimi nafikiri ni mtu mzima fulani ambaye kilaza. Ujue vilaza sio vijana vijana tu, hadi kuna watu wazima nao vilaza pia. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye hajielewi. Sasa sijui nyeto labda zinampeleka vibaya, kwa sababu jamaa anapiga sana nyeto. Nadhani ujue mwanamke unapokuwa mwanaume kamili, ukiwa na mwanamke unaweza kuwa na mchanganuo, unaweza kuwa na akili kubwa zaidi, lakini ukiwa unapiga sana masturbation kidogo, lazima uwe na effect fulani katika life yako, the way jinsi unavyoendesha and all that, kwa sababu ili upate mchanganuo wa akili lazima uishi kama binadamu wengine wanavyoishi, lakini ukiwa tofauti tu na binadamu wengine lazima wewe utakuwa tofauti tu na watu watakuwa napo tofauti tu. Kwa hiyo ili uwe na akili timamu pia lazima upate mwanamke. Kama umefikia miaka 18 na kuendelea, lazima yaani ukibare tu, in short, lazima upate mwanamke.
Amber Rutty, vipi tuko katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Vipi wewe umefunga?
La, kwa leo sijafunga, siwezi kudanganya. Mimi ni mwanamke nina udhuru. Maana sio wanawake tuna udhuru zetu. Kwa hiyo siku ya leo sijafunga kwa sababu nina udhuru.
Amber, sasa hivi umeamua kuingia katika game la muziki na kuna wadada wengi ambao wanafanya muziki. Wewe kwa upande wako ni changamoto ipi ambayo unakutana nayo katika game hili la muziki?
Ya, changamoto zipo kwa sababu kila siku mambo yanabadilika, music inakuwa ipo juu sana. Yaani watu wanabadilika, wanakuwa wapo speed sana kwenye kufanya kazi, wapo serious. Kwa hiyo napata changamoto kwamba nilale nikiamka nifanye kitu gani ambacho kitaweza kunifanyia nikawa juu zaidi.
Amber Rutty, jina la Amber Rutty watu wanatamani kujua jina la Amber Rutty limetoka wapi na limetokana na nini? Yaani imekuwaje ukaitwa Amber Rutty?
Ya, jina la Amber Rutty limetokana kutokana na mimi na role model wangu Amber Rose. Amber Rose nilikuwa na mrespect toka nikiwa shule, nampenda yule dada, nikimuona unyamwezi wake nini da, nikawa navutiwa sana unyamwezi wake.
Amber Rutty, mimi nataka uniambie katika watu hawa watatu ni msanii gani unamkubali kati ya Diamond, Jux na Alikiba?
Ya, mimi nawapenda wote kwa sababu kila mmoja ana ladha yake hapo.
Na wimbo mmoja punchline yake inasema ananivuta ghetto nikampige bunduki ila naogopa Central michezo ya Amber Rutty. Kwanza ushaijua hiyo ngoma?
Ana?
Ananivuta ghetto nikampige bunduki ila naogopa Central michezo ya Amber Rutty.
Ya, naijua hiyo nyimbo.
Baada ya kusikia umetajwa kwenye ile ngoma ulijisikiaje?
Of course msanii kama msanii ana uhuru wa kufanya kitu chochote. Kusema yeye akanitaja mimi hivyo hajakosea, kwa sababu hata mimi naweza nikaandika mistari yangu nikamtaja hata yeye au nikamtaja msanii yoyote. Kwa hiyo kawaida tu. Kwa hiyo yeye kunitaja mimi, yeye mwenyewe labda katika uandishi wake akaona akiweka neno hili la Amber Rutty litaingia vizuri kwenye verse yake.
Kwa hiyo unamwambiaje Sir Diamond kutokana na kukutaja kwenye wimbo huo?
Mimi sina cha kumwambia kwa sababu hajakosea. Nikimaanisha hajakosea kwa sababu msanii yote fursa tunayo. Yaani kunitaja mimi sio kosa. Kwa sababu mimi mwenyewe ninaweza nikamtaja mtu yeyote. Kwa hiyo siwezi kumuongelea chochote kwa sababu yeye aliamua kuandika vile akaona yeye na yaani wimbo wake uta match fresh.
Bwana fresh, hayo ndo maneno ya Amber Rutty, na leo tulikuwa na Amber Rutty pamoja na Davil. Tumepiga story nyingi. Nafikiri utakuwa umeenjoy mtazamaji wa Bongo Tips. Basi endelea kuwa pamoja na sisi katika interview mbalimbali, ila mimi siachi kukumbusha huu mchongo kwamba unatakiwa usubscribe YouTube channel yetu @BongoTips, lakini pia bonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza na uwe unapata notifications zetu za interview na mahojiano mbalimbali na matukio mbalimbali. Mwisho mimi nataka Bwana Davil amwimbie mke wake, amwimbie mke mzuri, amwimbie wimbo mzuri mke wake. Bwana Davil, wakati ni wako sasa.
Umezishika akili zangu kama limonti, unaniendesha utakavyo. Si umenipa ahadi ya mapenzi daima, utakuwa na mimi japo siamini bado. Amba ni wewe umeweka kutu kwa bati, wengine sing'ai tena, ni kama soka Ronaldo. Nielewe Mina pasi kwachi, usijali wanaosema penzi letu legado, si wanasema umenimaliza, acha nife mwenyewe, nimekukabidhi hisia zangu, nakupenda mpaka napitiliza, nang'ang'ana na wewe, nikuchunge kama mboni zangu.
Bwana fresh bwana, hayo ndo mambo ya Amber Rutty na mume wake Davilla. Bwana, mimi basi sina mengi, ni kuache au sio? Tutakutana tena wakati mwingine na muda mwingine kwenye interview kali kama hii. Niko na mshikaji wangu ambaye yuko nyuma ya kamera, yeye ni Musa KMB. Shout out kwako bwana. Inanoga.